Isa Awadhi Salum anajaribu kuingia kuhesabu wale watatu kwenye kisanduku. Awadhi anacheza Razak, bado nafasi ile. Oh! Hakuna anayeamini wake wala si Mtibwa Sugar. Nafasi nyingine tena kwenda kujaa kambani. Ni wageni Mtibwa Sugar ambao wanatangulia katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakiwashangaza matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Wanavyokwenda kujipanga, bila shaka wanataka kutoa burudani ya show. Nenda kulia, rudi kushoto, nenda kulia, rudi kushoto. Hiyo ni furaha ya bao. Walikwenda kuanza haraka haraka kona ile. Ismail Aidan Mhesa alikwenda kupiga mpira ambao Razak Abalora alichokifanya ni kusindikiza kwenye kamba, badala ya kupangua kwenda juu, yeye alikwenda kujaza wavuni katika hali asiyotarajia wala kutegemea. Ismail Aidan Mhesa anakwenda kufanya jaribio ambalo linaweka katika uongozi Mtibwa Sugar. Na hii ndio pilika pilika ambayo ilikwenda kufanyika katika lango la Azam FC. Ukaenda kukataa kujaa wavuni, ukazaa kona, lakini kona ndiyo ambayo hasa ilikwenda kuitanguliza Mtibwa Sugar kwa mpira ambao hawakuduaa wala kuzubaa. Mtibwa wakaanza haraka haraka, na Ismail Aidan alichokifanya ni kujaza mpira ule ambao mikono ya Razak Abalora mia mia ilikwenda kujaza mpira mmoja ule kambani. Anatuliza hali ya mambo Bryson Raphael, ni foul, free kick kuelekezwa Mtibwa Sugar. Akichezewa ndivyo sivyo mshambuliaji wa Azam FC Shaban Idi Chilunda, na Dickson Job anakuwa mchezaji wa kwanza kwa Mtibwa Sugar kuonyeshwa kadi ya njano. Alikwenda kucheza na miguu ya Shaban Idi Chilunda. Haya, advantage kwa Azam. Shaban Idi Chilunda ameutenga ule mpira, bado Chilunda tena kwake. Kuzungumza jambo na Awadhi Salum. Ni Dickson Job ndio ambaye anaondoshwa nje kwa kadi nyekundu, akipata kadi ya pili ya njano. Mtibwa Sugar licha ya kuongoza watalazimika kumaliza mchezo huu wakiwa pungufu, na aliyetoka ni mlinzi wa kati ambaye anaondoshwa nje kwa kadi nyekundu, na taratibu akielekea ndani. Hiki ndicho ambacho kimefanya Mtibwa Sugar wawe nusu mpaka hivi sasa, kilichofanya Dickson Job aende nje. Bruce Kangwa na kona, kona moja ndani huko, penalty. Azam FC wanapata mkwaju wa penalty, kienda kulalama, lakini haibadilishi chochote, kwani mwamuzi Meshack Suda ametafsiri kwamba alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo Idi Selemani Ali Nado, alionekana kweli kwenda anavuta pumzi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwamuzi Meshack Suda anamwambia piga. Haya, Richard Djodi wanarejea mchezoni Azam FC. Dakika ya 77 ya mchezo, nyota aliyetokea bench Richard R. Djodi anakwamisha wavuni mkwaju wa penalty ambao unampoteza maboya Mohamed Said Nduda. Alichofanya Nduda, msuli umemkamata.
Suli umemkamata Awadhi Salum Juma. Shaban Idi alikuwa anapenda zaidi kumwona Awadhi Salum akiwa nje ya uwanja. Msuli ulikwenda kumkamata Awadhi Salum Juma, akataka kurejea uwanjani. Shaban Idi akataka kumtoa nje ili kabumbu iendelee. Nne alizoongeza mwamuzi, na kadi nyekundu anaonyeshwa Shaban Idi Chilunda. Kadi nyekundu anaonyeshwa mshambuliaji wa Azam FC